Mama, anza kutangaza, I will become great. Riches and honor are in my hands. In the name of Jesus. Tangaza katika jina la Yesu, mkono wangu wa kuume utabeba mali na utajiri, mkono wangu wa kushoto utabeba maisha marefu katika jina la Yesu. Riches and honor shall be my portion. Riches and honor shall be my portion. Riches and honor shall be my portion. In the name of Jesus. The Lord your God, He is giving you wealth. He is making you rich. Rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya, rabashanda rabaganda, kerabaganda rababozaya, rekarababoyanda. Father, we give you praise. We honor you, Jesus. Shakayanda rababo, rekaboshita labaganda, rabashanda rabaganda. Riches and honor are in his hands. Rekaboshita labaganda. Omba, omba, omba. Mwambie Bwana, I will honor you, for you give me power to make wealth. Rekaboshita labaganda. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Reba shanda rabaganda. Reka rababoyanda. Rabashanda rabaganda. Reka rababoyanda. Kirabaganda rababozaya. Reka boshita rabaganda. Rabashanda rabaganda. Baba, tunakupa utukufu. The Bible says, remember the Lord your God, for it is he that gives you power to make wealth. It is he that gives you power to make wealth. It is he that gives you power to make wealth. Naomba hii roho ya kutengeneza mali ianguke juu yako. May this power to make wealth fall upon you. May this power to make wealth fall upon you in the name of Jesus. Hii neema ikaanguke juu ya kichwa chako, ikashuke juu ya kichwa chako katika jina la Yesu. Where there was inability, let ability suddenly come in the name of Jesus. Mahali hakukuwa na uwezo, acha uwezo ukuje sasa, acha neema ikuje sasa, acha baraka zishuke sasa katika jina la Yesu. Where there was no ability, let ability come. Rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya. In the mighty name of Jesus, let there be ability, ability to prosper, ability to make wealth, ability to make wealth, ability to prosper, ability to conquer, ability to overcome. Rekaboshita labaganda. Let it fall upon you now in the name of Jesus. Let it fall upon you now in the name of Jesus. Let it fall upon you now. Acha hii neema ianguke juu yako katika jina la Yesu. The grace to prosper, the anointing to prosper in the name of Jesus. Rekarababoyanda, rekaboshita labaganda, Kerabaganda rababozaya rabashanda rabaganda. You spirit of limitation, I command you to leave these people in the mighty name of Jesus. You spirit of failure, I command you to leave these people in the name of Jesus. My God and my Father, I announce their freedom. I announce a new beginning. I announce favor in the name of Jesus. In your area of operation, may you overcome in the name of Jesus. In your area of influence, may you overcome. May you overcome in the mighty name of Jesus. Shakayanda rababo rabashanda rabaganda kerabaganda rababozaya. Inua mikono yako juu. When we talk about financial prosperity, there are areas of influence that you must overcome. There are people operating under fear. You have to overcome that fear. You have to overcome the spirit of mediocrity in the name of Jesus.
Yes.
For you to conquer, to attract wealth, and to become what God ordained you to become, there are areas in your life that you have to perfect.
Yes.
The area of your belief, how you see things, how you believe things, how you take that faith.
Yes. Yes.
There are people you are limited in the area of faith. I pray in the mighty name of Jesus, may you enlarge your capacity.
Yes, Lord.
May you enlarge your capacity. Capacity to believe, capacity to see.
Yes.
Watu wengi, you are limited because you cannot see. You are not able to see what God is doing. Watu wengi wamelemewa kwa sababu hawaoni vile Mungu anafanya. Watu wengi wanashindwa, hawaoni mahali Mungu anatupeleka. Even as a country, kwa nini kuna kelele mingi? There are so many people who have eyes but they are still blind. Ni watu vipofu, hawaoni. Na ndio Yesu akasema, nilikuja ili wale hawaoni waone. Alikuwa anaongelesha watu wenye macho lakini hawaoni. Wengi wana macho lakini hawaoni. Ninataka kuombea uwezo wako wa kuona. Uwezo wako wa kuona. Kuona si tu kuona na macho. Kuona si kuona tu na macho. Kuona ni kuona na macho ya ndani na kuweza kupanua, kuona kesho hata kabla kesho haijafika, kuona future hata kama future haijafika. I pray in the name of Jesus, may God give you the ability to see your future, to see your tomorrow, to see what he is doing in the name of Jesus. Watu wengi hawaoni. I pray that your eyes of understanding may be enlightened. Macho yako ya uelewa yaanze kuona, yaanze kuelewa, yaanze kuona vile Mungu anafanya. Haleluya. Tukiwa tumefunga macho, I want you to see. Kuna watu naona Mungu anawafungua macho ili waweze kuona mahali Mungu anawapeleka. The eyes of your understanding ifunguke. Inua mikono yako juu. Naona Mungu anafungua macho. Naona Mungu anafungua uwezo. I see people gaining ability to see, ability to comprehend what God is doing. Wengine hata Mungu amewaonyesha maono, lakini uwezo wako ni mdogo, haujaweza kubabanua na kuelewa vile Mungu anafanya. Haujaweza kubabanua na kuelewa nini Mungu anaongea. Sharabahanda. I see your eyes opening. Ninaona Mungu akifungua. Ninaona uwezo wako ukipanuka. I see it coming. Receive it. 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 It is a spirit. Receive it now. Ipokee sasa. I see it coming. Kuna watu wataona maono. Kuna watu Mungu anawaonesha maono. Oh, shakayanda.
Reka rababoyanda. Reka boshita labaganda. Naona watu wanaona maono. Naona watu wanafunguliwa. Wengine uwezo wao wa kuona ulikuwa umekamatwa, lakini naona malaika wa Bwana anatangaza ukombozi, unaachiliwa sasa katika jina la Yesu. Anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona. This is the first breakthrough. Kama kuna breakthrough utaipata, ya kwanza ni uwezo wa kuona. Uwezo wako wa kuona. Uwezo wako wa kuona. Let it be opened. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uwezo wako wa kuona kwanza ufunguliwe katika jina la Yesu. Kuna watu wamekwama in the area of their understanding. Yani katika eneo la uelewa, hapo ndio watu hao wamekwamishwa. Hapo ndio watu hao wamekwamishwa. In the area of understanding, that is where they are being hindered. Hapo ndio wamekwamishwa. Inua mikono yako juu. I want to pray for you. I want to pray for you that your eyes of your understanding may be opened. Usizuiliwe kuona. I want you to see what God is doing in your life. I want you to see where God is taking you. I want you to possess the ability to see yourself in big places. The ability to see you in commanding positions. You are not just made in the streets. You are also made in the boardrooms. You are also made in the decision-making platforms. Inua mikono yako juu. I want to pray for people. I want to pray for people. God is showing me people. Nataka kuomba kwa Sale. Sale kuja. I want to pray for you. I want to pray for this brother. Line ya tatu. Kuja. Yellow. I want to pray for you. I want to pray for you. Inua mikono na uombe. Because God is calling you in the area of influence. Uwezo wako wa kuona lazima upanuke. Lazima uinuke. Ushers, nataka usimame nyuma yao. In the name of Jesus. Wengine inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. I want you to see. Nataka uelewa wako ufunguke. Alex, kuja hapa. I want you to open your eyes. I want the eyes of your understanding to be opened so that you can see what God is doing. Shaka yanda rababozaya. Inua mikono, anza kuomba. Mwambie Mungu, enlighten me. Enlighten me. Enlighten me. Enlighten me so that I can be able to see. Oh, shaka yanda rababo. Inua mikono yako, omba that you may be enlightened, that you may see, that you may comprehend what God is doing in your life, that you may comprehend what God is about to do in your life. I see floodgates of heavens opened in the name of Jesus. I want to pray for this lady. Let her come. Lekaboshita labaganda. Kuja hapa mbele. Katika jina la Yesu, I want you to come. Rabashanda rabaganda. Simama hapa. I want you to see what God is doing. It is a historical time. Power is changing hands. Power is changing hands. Oh, Shakayanda. God is disorganizing to organize. God is disorganizing to organize. God is disorganizing to organize. Kuna watu umekuwa umeuliza, we are talking of millions. How can God give me millions? I tell you, the anointing is breaking every demonic yoke. Kuna mtu hapa hujawahi peana even 100,000, but God is taking you to a level of millions. Millions. Mungu anakupeleka kwa ile level katika jina la Yesu.
Shakarabaganda. Yes. Panua kuona kwako. Start seeing. Anza kuona. Anza kuona. Usishikilie. Yes. Weka kando. Yes. You have to start seeing. You have to see what God is doing. You have to see. Lazima uone mahali Mungu anakupeleka. Panua uwezo wako wa kuona. Panua uwezo wako wa kuelewa. Mungu anakupeleka mbali. God is taking her places. Watch this space. Ah, shakarabaganda. Uwezo wako wa kuona. Naona Mungu anapanua uwezo wako wa kuona. Mungu anapanua. I see millions in your hands. Ninaona mali kwa mikono yako. Naona mali kwa mikono yako. I rebuke the spirit of frustration. I rebuke the spirit of failure. I rebuke the spirit of setback. In the name of Jesus. God is saying, do not focus on your past failures. Focus on what he is doing. Focus on what he is doing. Focus on what he is doing. Do not focus on limitations that you are facing. Focus on what God is showing you. Focus on what God is showing you. Focus on what God is showing you. God is enlarging your capacity. Even the positions you never applied for, they are coming your way. They are coming your way. You have been made and appointed for greatness. Receive it. There have been many failures, but here comes your elevation. Here comes your season of elevation. Here comes your season of elevation. Here comes. Past failures are past. Don't focus on past. Focus on future. Focus on what God is showing you. Focus on what He's saying. You are in a limited place, but your God is not limited. God is taking you to a place of plenty, to a place of greatness. Don't be limited by your space today. That space, God is getting you out. Unatoka. Come out. Come out. Come out. Toka sasa. Ingia kwa mahali pako. Ingia kwa mahali pako. Ingia kwa mahali pako. In the name of Jesus, you will not be limited. You will not be limited. You will not be limited. Shakayanda rababo. You have been limited by space. Maono ulikuwa nayo ilipotea because of the current situation. But this is what the Lord is saying. Come out. Anza kuona. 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 Anza kuona matendo makubwa ya Mungu. Anza kuona matendo makubwa ya Mungu. A great woman, a millionaire. Shakayanda rababo, rabashanda rabaganda. As I receive this offering, I usher you into greatness. I usher you into your position. I usher you into your position in the name of Jesus. Rekaboshita labaganda, rekarababoyanda. Anza kuona matendo makubwa ya Mungu, because this is what the Lord is saying. The past is over. Focus on the new. The new is coming. The new is coming. The past is over. Ya kale yamepita. Mungu anafanya mapya. God is doing a new thing. Ha, shakayanda rababo. Mungu anafanya mambo mapya. Forget the past. Inua mikono. I feel ninasikia Mungu anatupeleka mahali. God is taking us somewhere. God is taking us somewhere. God is taking us somewhere. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Ni kweli you are in a limited space, but you are coming out. You are in a limited space, but you are coming out. You are coming out. Ninaona matendo makubwa ya Mungu. Inua mikono yako, rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, mchana wa leo nimekataa shetani na kazi yake yote.
Sauti zote zimenifunga na kuniweka chini, nimezikataa, nimezikataa.
Sauti zote zimenifunga na kuniweka chini. Nimezikataa.
In the name of Jesus.
Nimezikataa. Yes.
I am announcing your season. You have always had a vision, but somehow the vision is diverted. Somehow the vision is lost. But today, in the name of Jesus, you are coming out. You are coming out. You are coming out. I announce your season. I announce your season in the name of Jesus. This is not your life. Yes. Come. Your place is in greatness. But somehow the enemy is dethroning you. You are not yet dethroned, and you are not going down. Anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona. You are getting into your space. Unaingia mahali pako. You are getting into your space. You are getting into your space. You are getting into your space. In the name of Jesus. They took, walishika akili zako, wakakugandamiza. Uwezo wako wa kufanya mambo makubwa ukazimwa. They made you to focus on things that will not take you anywhere. God wants you to open your eyes of understanding. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it in the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Panua maono yako. Panua, panua, panua. Panua, panua, panua. Panua, panua. Panua uwezo wako sasa. Panua, panua. Panua. Rabashanda rabaganda. Panua uwezo wako wa kuona. It is a season. It is a place that God is taking us. Ni mahali Mungu anatupeleka. Hata tupeleka na uwezo duni. Hata kupeleka na uwezo duni. Lazima uwezo wako upanuke. Kuwaza kwako, kuona kwako. I want you to see even before you see. Ona kabla uone. Waboi yako wapi? Waboi Asha. Namtaka. Uko hapa, kuja. Inua mikono yako, simama hapa. Inua mikono yako. Anza kuona. They frustrated you. Walijaribu kuzima hata maono yako. Kuzima macho yako ya ndani. Walijaribu kuzima. But this is what the Lord is saying. Receive it. Receive it. Receive it. Pokea. Hautazimwa. Hautawekwa chini. Hautazimwa. You will not be limited. Not be limited. Hautazimwa. You will not be limited. Yes. Naona akipanuka. Naona akipanuka. Anaenda kufanya mambo makubwa. Mambo makubwa. Mambo makubwa. Mambo makubwa. Greatness. Greatness. Mahali uliaibishwa, hapo ndio mahali Mungu anakuinulia. Kwa wale watu, hapo ndio Mungu anakuinulia. I see the Lord doing a new thing. Shakarabaganda. Reverend, kuja. Rekaboshita labaganda. Inua mikono, Reverend. Your season is here. Your season is now. This is your season. This is your season. Taa yako ilizimwa na wakatangaza imekwisha. Lakini hawakujua who you are in the kingdom. They never knew who you are in the kingdom. And this is what the Lord is saying. Tawa waku rĩu nĩ wakanĩte rĩngĩ na ũkarĩrĩmbũka. And God will send you back to the same people. Ũkĩmetametaga, ũkĩhenagia. Ũkĩmetametaga, they will see your light. They will come to your light. They will bow before this light. Nĩ tondũ riri waku Ngai nĩ aũcoketie. Riri waku Ngai nĩ aũcoketie. Riri waku nĩ ũcokete. Ipokee hiyo nguvu. Ipokee hiyo neema. Naona Mungu anapanua moyo wako. Naona Mungu anapanua uwezo wako. Naona Mungu anapanua uwezo wako wa kuona. Walichukua uwezo wako wa kuona. Lakini sasa naona inarudi. It is coming back. It is coming back. Your ability. Uwezo wako. Naona Mungu anasema you are a bulldozer. Lakini Lakini walichukua uwezo. Naona uwezo unarudi. Uwezo unarudi. Nguvu inarudi. Nguvu inarudi. Nguvu inarudi. Hii mafuta inavunja nila zote na utawala wote wa kipepo. The eyes of your understanding inafunguka sasa katika jina la Yesu. Inua mikono. Inua mikono. Hakuna mtu anaweza zuia mtu ako na Mungu. Hakuna mtu anaweza zuia mtu ako na Mungu. Nataka utusomee tena ile Psalms 80, ilikuwa 84. Inua mikono. I want you to make a deliberate decision that you will serve God. Utatumikia Mungu kwa uaminifu. Nataka uinue mikono uombe.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao,
Mungu ni jua na ngao.
Bwana atatoa neema na utukufu,
Mungu atatoa neema na utukufu.
hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Yes.
This is our God.
Yes.
Hata wanyima kitu chema wao aendao kwa ukamilifu. This is our God. His promises are yes and amen. His promises are yes and amen.
Yes.
His promises are yes and amen.
Yes. Amen.
Inua mikono umwambie Mungu, I will walk uprightly before you. Omba, kabidhi maisha yako kwa Mungu. Kabidhi maisha yako kwa Mungu. Omba, omba, sisikii watu wakiomba.
Touches water, I can see the hand of Jesus.
The book of Second Chronicles. The book of Second Chronicles chapter 15 verse 7. Can you read?
But as for you, be strong.
But as for you, ebu jiambie, as for me.
As for me,
Unasikia Biblia, but as for you, be strong and do not give up,
yes. And do not give up, for your work will be rewarded.
for your work will be rewarded.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ebu sasa wacha kusemea as for you, sema but as for me,
Yes, for me, I'll be strong.
I will be strong. I will not give up, for my work will be rewarded.
I'll not give up, for my work will be rewarded.
Will be rewarded.
Will be rewarded.
Inua mikono yako. Omba. Omba. Your work will be rewarded. Your work will be rewarded. The 120 days were not in vain.
Yes.
Your work will be rewarded. Wale walikuja usiku kuomba na kuongoza watu kuomba. As for you, your work will be rewarded.
Yes. Yes.
Wale walikaa wakiangalia. As for you, your work will be rewarded. Your work will be rewarded. Your work will be rewarded.
Yes.
Your work will be rewarded. As for you, your work will be rewarded. Kazi yako Mungu atailipa. Mungu hataidharau. Mungu hatadharau kazi yako. Your work will be rewarded. Your work will be rewarded. Wamekosa usingizi sababu ya kazi ya Bwana. Your work will be rewarded. You are serving, your prayers, your fasting, your commitment will be rewarded. Our viewers, Give Hope TV, I want to declare today that your work will be rewarded. Whatever you did, siku 120 will be rewarded. Your fasting, your giving, your commitment will be rewarded. Will be rewarded. You will be rewarded. Will be rewarded. Will be rewarded. God is not unjust to forget your labor of love. God is not unjust to forget your commitment. God is not unjust to forget your labor. Men may forget, But God will never forget. God will never forget. God will never forget. Kuna watu every Wednesday uko hapa. God will never forget.
Yes.
God will never forget. Sorrow may endure for a night, but joy comes in the morning.
Amen.
Joy comes in the morning.
Yes.
I announce your morning.
Amen.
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 Umelia siku nyingi.
Yes.
Umeteseka siku nyingi.
Yes.
Umekuwa na mapito magumu.
Yes.
Aibu imekuwa karibu na wewe.
Yes.
But listen to me, people. Joy comes in the morning.
Amen.
Joy comes in the morning.
Amen.
Joy comes in the morning. Joy comes in the morning. Rekaboshitalabaganda. Our morning has come.
Yes.
Synagogue family.
Yes.
Our morning has come.
Yes.
Our morning has come. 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 Our morning has come.
Yes.
Be strong and courageous. Our morning has come. But as for you, brethren, be strong and do not give up, for your work will be rewarded.
Yes. Yes.
Your work will be rewarded.
Yes.
Inua mikono yako juu. Hapa ndio tunalilia Mungu, tunamwambia nĩtũĩ Ngai atĩ baba mawĩra marĩa twanaruta nĩ ũgatũrĩha.
Ewagai.
You shall remember.
Yes, Lord.
Our labor will never be in vain. Mwathani, kĩrĩkanĩro kĩa ma na ũthingu. Oh, sharabahanda, kerabaganda, kerabaganda, kerabaganda rababozaya.
Ewagai.
Ya sharabahanda. Oh, shakayanda, he rabarabosanda, rabarabayanda, rabashanda rabaganda, kerabaganda rababozaya. We know, we know, we know. Rekarababoyanda, oh shakayanda rababo. Hey, our Facebook family, we know. Our Facebook family, we know, we know. Nĩtũĩ kwĩrutĩra kwanyu, nĩtũĩ kũrũgama kwanyu. But listen to me. God will reward your diligence. God will reward you. Our God is faithful. After 120 days, you are also entering into a covenant of prosperity. Unaingia kwa hii covenant. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. Katika jina la Yesu. Hautashindwa, utashinda. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, watu wako ninawakabidhi kwako. Leo nimewatenganisha na nguvu za giza. Nimewatenganisha na mateso yote iliwatesa.
Yes.
Roho yote ya kukosa.
Yes.
Roho yote ya kulemewa.
Yes.
Roho yote ya kushindwa.
Yes.
Leo nimewatenganisha.
Yes.
Hata watazamaji wetu wa Give Hope TV, Facebook family, wote, distance is not a barrier.
Yes. Yes. Yes.
Ninawatenganisha na mateso.
Yes.
Ninawaunganisha na season of your breakthrough.
Yes, Lord.
Tunaingia kwa covenant of prosperity.
Yes.
Mungu atakupa fedha.
Amen.
Mungu atakupa mali.
Yes.
Mungu atakupa utajiri.
Yes.
Mungu atakupa siku nyingi katika jina la Yesu.
Yes. Amen. I can see the hand of Jesus Christ moving in this place to touch us one more time.
Usikae chini please.
I can see the hand of Jesus Christ moving in this place to touch us one more time.
Jesus Christ moving in this place to touch us one more time. I can see the hand of Jesus Christ moving in this place to touch us one more time.
I can see the hand of Jesus Christ Nataka tutayarishe sadaka zetu tulete hapa kwa madhabahu. As we enter into the covenant of prosperity, I want you to give an offering. Kuna wale wametoa dhabihu za kumaliza siku 120. As you give your offering of 120 days, as you give your sacrifice of entering into this covenant, give it now. Achilia dhabihu yako katika jina la Yesu.
I can see the hand of Jesus Christ moving in this place to touch us one more time. Anointing for me, anointing for me. Sing anointing and the Holy Ghost follow me.
Let the power of the Holy. Nataka wachungaji wote waje hapa, wale hata wamekuwa wakiongoza prayers za usiku. I want all of you to come. Nataka mnyoshe mikono kwa haya mafuta. Haya mafuta, kama kuna nira ilizuia maisha yako, hiyo nira itakuachilia. Kama kuna sauti ilizuia maisha yako, hiyo sauti itakuachilia katika jina la Yesu. Nataka wachungaji muombe kwa sababu ya haya mafuta katika jina la Yesu. Makasokorobo yanda rabashekerebaganda rababoria rabashanda rabaganda rababozaya kerabaganda rababozika rabaganda rabashanda rabaganda rababoria. Tunaachilia neema, utawala na nguvu zako katika haya mafuta. Watu wako watakapo kanyanga, nira zitavunjika, uchawi utaharibika, madhabahu mbaya itaachilia katika jina la Yesu. Mafuta tunakuweka huru na kukutangazia neema, kibali, nira ukavunje, ukabariki, ukakomboe, ukatangaze mwanzo mpya katika jina la Yesu. Father, we give you praise. Baba, katika jina la Yesu, mafuta haya tunaweweka wakfu na kuyatamkia nguvu zako katika jina la Yesu. Imani yetu iko kwako, lakini tunatumia mafuta kama ishara. Mafuta, sikia sauti ya Bwana. Nira zote ukavunje, karibu uchawi, mizigo yote ikaondolewe katika jina la Yesu. Fungua kitabu cha Deuteronomy 33 verse 24.
Na Asheri akamnena,
Na Asheri akamnena,
na abarikiwe Asheri kwa watoto,
abarikiwe Asheri kwa watoto, akubalike katika nduguze.
na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta.
Sikia, sikia. Hili andiko ambalo tunatumia kwa hii ishara lilinenewa kwa wana wa Yakobo waliokuwa wanaitwa Asha.
Yes. Yes.
And to Asher he said,
Yes.
akasemaje?
And to Asher he said, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto.
Akamnena Asha abarikiwe kwa watoto. Another translation inasema na Asheri abarikiwe kwa uzao.
Naam.
Sema uzao wangu unabarikiwa.
Uzao wangu unabarikiwa.
Uzao Wa tumbo langu, uzao wa mikono yangu, uzao wa kazi yangu, uzao wa maisha yangu unabarikiwa katika jina la Yesu.
Uzao wa tumbo, uzao wa kazi yako, uzao wa maisha yako unabarikiwa. Amen. Na akubaliwe katika nduguze.
Akubalike katika nduguze.
Yes.
Kama uliingia hapa ukisema sina favor ama niko na rejection, unapokanyaga ya mafuta, rejection inakuachilia, rejection inafika mwisho katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Akubalike katika nduguze, achovye mguu wake kwenye mafuta.
Na achovye mguu wake katika mafuta.
Atakapochovya makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba.
Makomeo yake yatashaba na shaba.
Makomeo ya chuma na shaba ni kumaanisha hakuna mahali utakanyanga watu wasijue umekanyanga.
Yes. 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 Ehe.
Sifa moja ya mtu ambaye makomeo yake ni ya chuma na shaba ni kwamba ana nguvu za utawala, ana nguvu za utawala, ana nguvu za utawala.
Yes. Mm. Amen.
Mungu akupe nguvu za utawala.
Amen.
Mungu akupe nguvu za utawala.
Amen.
Mungu akupe nguvu za utawala.
Amen.
Mtu akikanyanga, miguu yake ikikanyanga mafuta, mahali popote anapita kunakuwa na alama.
Yes. Naam. Yes.
Natangaza katika jina la Yesu, popote utakanyanga kutakuwa na alama.
Yes. Amen.
You can never be ignored.
Yes.
Watu wengi wanakuwa ignored, hata watu hawawezi jua kama ulikuwa hapo.
Mm-hmm.
Natangaza popote utakanyanga, itajulikana utawala wako umesikika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes. Na kadri ya siku zako,
Kadri ya siku zako. Ndio tunaunganisha lile neno tulisoma ati kwa mkono wa kulia ni mali na utajiri, na kwa mkono wa kushoto ni long life.
ndivyo. Yes. Yes.
Hapa nayo inaongeza kusema nini?
Na kadri ya siku zako zilivyo ndivyo vitakavyokuwa nguvu zako.
Kadri ya siku zako ndivyo itakuwa nguvu zako.
Naam.
Kuna watu wako hapa wakiongeza mwaka ni nywele nyeupe zinaongezeka. Bwana asifiwe. Natangaza katika jina la Yesu, unapoongeza miaka na nguvu pia inaongezeka.
Amen. Amen.
Unaongeza miaka, unaongeza utajiri, unaongeza nguvu, unaongeza mali na unaongeza utajiri.
Yes. Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukakua kwa hii anointing na ukakosa nguvu na miaka na utajiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ibada hii ikakubalike mbele zako, watu wako wakainuke na kuangaza katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes. Yes. Amen.
Amen. Nataka ukuje na sadaka yako ambayo unasema hii ni dhabihu yangu, it is my covenant of prosperity. Hii ndio naingia nayo kwa covenant yangu. Na kama hauna, chukua pledge form uandike, uandike. Hii ibada sitairudia. It is a special service ambayo nilikuwa nimetangaza leo, haitarudiwa. So come with your sacrifice. Tusimame na miguu yetu. Hebu tusomee hiyo kitabu cha Genesis chapter 17.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Sema Kiingereza please.
Okay. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, verse 2, I will confirm my covenant
Anza verse 2. I will make my covenant
between you and me
between you and me
and will greatly increase you.
and will greatly increase you, and I will make a covenant between you and me. Huyo ni Mungu na wewe.
Yes.
Nataka sasa uingie kwa ile covenant ukijua ni wewe na Mungu, ukijua ni wewe na Mungu.
Yes.
So as you come, I want you to come in faith, ukijua ya kwamba this is a covenant between you and God. Kuja. Come. Ni sadaka eh? Unatoa, enda ukitoa. Labashekere baganda rababozaya.
Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Lekarababoyanda rababozikarabaganda.
Asante.
Makarababozikarabaganda. Rekarababoyanda rababozekerebaganda rababozikarabaganda rababozaya.
Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote
Umetenda.
Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Lekarababoyanda rababozikarabaganda.
Asante Yesu.
Makayanda rababozekerebaganda rababoria. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Shakarabaganda rababoyanda. Lekarababoyanda rababozaya.
Asante Yesu. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa
Ninavunja madhabahu yote mbaya, sauti yote ya kumrudisha chini, naivunja leo katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante kwa yote umetenda.
Kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda.
Asante kwa yote Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Umetenda Baba.
Asante kwa yote
Asante kwa yote.
Kibali cha Bwana.
umetenda.
Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Umetenda.
Asante kwa yote umetenda.
Asante
Mungu akubariki.
Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Asante Yesu.
Asante kwa yote umetenda.
Tusimame tuombe. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa nimewaachilia kwa kibali, nimewaacha watawale, wainuke na kuangaza, na mkono wako usimame juu yao, hawatapungukiwa na chochote katika jina la Yesu. Baba, ninaombea watazamaji wetu wa online, wale ambao wamefanya hii ibada ya kukanyanga mafuta, nira zote zikavunjike, uchawi ukaharibike, sauti zote mbaya zikaachilie, mafuta hii ikakuingize kwa your next season, your next level, your next breakthrough in the mighty name of Jesus. Pokea kibali, pokea favor in Jesus' mighty name. Amen.